Tembea
Alafu siku ile ulikuja na range.
vibaya mno. Oya, mimi na watu mjini Jamani, mimi na watu.
Umejipata sasa hivi?
Ukisikia Mchome ana watu, kaa kushoto chumvi ya mawe saya dede.
Hebu jikukute kidogo.
Mchome, chumvi ya mawe saya dede niko naye.
Niambie, vipi mwanangu?
Mwanangu, kujipata sio kazi, ni kuwa na msimamo tu. Maisha haya ukiwa na msimamo unatoboa.
Ndio.
Mimi msimamo wangu ni huu huu. Mimi nitaijenga Simba ikisimama, interview na staff. Na kusimama kwa Simba.
Yaani wewe unataka yani hivi namna ambavyo Young Africa ipo katika ubora huu inacheza na mpasua mtu inamchinjia huku. Ikishakuwa Simba katika kiwango hicho una staff.
Na staff, mimi na shughuli nyingi za kufanya mjini. Jamani, mimi na kazi nyingi. Afu wengi hamnijui. Mimi na kazi nyingi. Kwa hiyo Simba ikisimama, mimi na majukumu mengine yako nyuma yangu tukiwa niyatimize. Na kazi nyingi, yani na idara nyingi za kusimamia. Kwa hiyo nasubiria Simba imalize, ikirudi na kusimama kwa Simba impasue goli kama zile Yanga anatupasuaga. Mkamate Yanga imkamue goli 4. Alafu refa amekataa 3. Kamata Yanga mpasue goli 5, refa akakataa 4. Penati 2. Nasema timu imerudi, mimi na staff. So unamkamata Yanga unampiga goli 1 la offside. Refa mwenyewe amejitahidi kutetea mechi, tusema imerudi, hapana, bado. Kwa hiyo mimi bado niko na Simba damu to damu, shoulder to shoulder hadi Simba isimame.
Kitu ambacho bwana kinamfanya Mchome kuwa anaimwagia sana maua Young Africans. Bwana unapenda sana mademu. Na mademu wa Yanga bwana, wewe na mademu wa Yanga damu damu.
Bwana niwaambie tu jamani, mimi mademu wa Yanga wananiua kwa raha. Wallahi Yanga nakiri kwa ulimi, natamka kwa kinywa, nikiwa na akili zangu timamu, Mchome, Yanga ndo klabu yenye wanawake wazuri Tanzania. Kila taifa unalikuta, ukienda wazungu wapo, Waarabu, Wahindi, Wabongo, Wasomali.
Mjini Yanga Afrika hapo.
Pale taifa, umwangalie Yanga akicheza. Wajerumani, pisi zote, Wabongo wale ambao makabila vyuma. Wasambaa, Warangi, unakuja Wanyaturu, sisi watu wa Kigoma.
Ai.
Mali zote ziko pale da Young Africans. Kwa hiyo mimi naenda kuangalia mechi, naenda kuangalia vitu vingi. Kwanza nafarijiwa uwanjani, afu nafarijiwa kwenye benchi. Mimi nikikaa nakaa na mali bro, sija kukaa Sija kukaa bila mchumba, wewe nifuatilie nikiwa uwanjani.
Na maua. Mchome.
I love you. Mchome.
Mungu akupe nini Mchome?
Mungu nipe nini tena? Eti kisa ukisema tu jamani Yanga bora wachumba wote unaleta.
Ndio maana unazidi kuongeza.
Mimi naongea taja inakuwa sio vizuri.
Wanao tu.
Sisi kuwataja live. Itakuwa sio ustaarabu. Mimi nawaheshimu sana. Sije kaleta we ulimtaja labda Totos fulani, si hatukutaki, hapana. Mimi wale wote ni wanangu, ila wako wengi ni wazuri na wafahamu. Sema nikiwataja watatu wengine watanimind.
Yani watatu
Kuna mmoja anaitwa Munira. Anaitwa Munira. Nilimposti juzi kama Mwarabu fulani hivi.
Niko mnarukaruka
Siku ya tamasha la Yanga Day anaitwa Munira. Hatari ule mtoto, afu ni mali ya bosi. Hatari ule mtoto anaitwa Munira.
Wa pili?
Nimetaja mmoja tu.
Sasa si mmoja wengine atanuna.
Wa pili kuna mwingine anaitwa Everin Toto. Everin Toto. Yaani wewe ingia Instagram andika everin.toto. Mali utakayoiona utanishukuru. Anaitwa Everin. Anaitwa Husna Minaji. Hus Minaji.
Yanga unbeaten hiyo.
Yanga unbeaten hiyo. Kumbe unamjua. Mali kweli kweli ile mali. Anaitwa Hus Minaji. Mimi naweza kawataja ni wengi nawajua.
Malizia wawili.
Wawili wa mwisho.
Wawili wa mwisho.
Kuna mali moja bwana hiyo. Anaitwa nakuaga naye sana. Tonani mchumba, piga sana picha kwenye dashboard. Nani huyu? Anatoka. Kale kanakuaga kwenye Ndio nakuuliza nani huyu?
Unanihusisha mimi.
Yaani mbona jina lako linatoka maskini pole, lakini ushajijua ulikuwa na kwenye mechi juzi.
Mwenyewe mgeni huyu.
Jina lake nimelisahau kidogo.
Huyo mtupe wa mwisho.
Wa mwisho pale mrembo Yanga ni Kalo. Kalo. Caroline Madiba. Manzi mmoja anakula vipensi sana. Na yani ukimuona kipensi akivaa suruali imechanika.
Hapo kati kustomo na barabara connection.
Wanazidi kumpa kiki zile si stories za kutengeneza kujaribu kumshusha. Mashabiki wa Simba walikaa chini tunampunguza kasi kwa demo anapanda ndege kila mechi yule. Hadi sehemu ambayo ndege haifiki anakodia kwake.
Mrembo anakula vipensi sana, paja linang'ara. Mimi nakaga naye naona mengi. Bosi wangu yule Caroline Madiba hatari. Dorothy Caroline. Alafu kuna manzi mmoja kila kitimba uwanjani ana V8. Anaitwa Erieti wewe. Ile gari yake ukipanda ukishuka una harufu ya V8. Hafai yule mtoto. Wa Yanga wana mali. Yaani huyo Herieti saa hizi yuko Tanga na kula bata.
Ndo kwao.
Ndo kwao wapi anaenda vacation. Yaani wewe muda unafanya kazi yuko vacation. Au watu hatari hao. Kana Vacation akitoka Tanga utasikia niko Arusha Mchome, niko Zanzibar, anataka niende South Africa nikapumzike kidogo.
Mwezi mzima yuko vacation. Wakati wa kufanya kazi lini?
Ndio utajua hujui Yanga na watu. Oya, wako wengi nikiwataja hapo utanichoka.
Wa mwisho sasa, matajiri wawili ambao wewe bwana hela.
Wa kwanza ni jamaa moja anaitwa Money King, yuko Marekani. Tajiri Money King. Yule mwamba bana, robo tatu ya matatizo yangu waga anayatatua.
Wa Young Africans.
Ni wa Young Africans, anaitwa Money King.
Kutoka Marekani.
Yuko Marekani huyo.
Anakutumia bwana Mchome mzigo huo bwana.
Bana, tajiri, nataka labda nikaangalie mechi, sina ticket, hii hapo.
Sasa yeye wewe ni Simba, kwa nini anakupa hivyo?
Ni mtu ambaye wewe umeniuliza matajiri wanaonikubali.
Ndio.
Mi watu wanaonikubali wengi ni wa Yanga. Tuache unafiki. Watu wa Yanga wananikubali sana. Alafu kuna tajiri mmoja alimpaga hadi nani huyu TV? Alitunga jina la Madunduka.
Nani?
Nani huyu alitunga Madunduka huyu bonge bonge na kitambi?
Nani huyu, Mzaramo?
Mzaramo alipewa TV na ule tajiri nani Alwatan Hamza. Bosi kweli kweli. Mimi nikiwa na shida labda sina nauli ya uwanjani, sina tiketi, namcheki Alwatan, mwanangu leo sielewi, tajiri hii hapo. Unataka kukaa VIP gani? Hii hapo. Ni watu wanaosupport sana, wanaojali.
Alwatan Hamza bingwa misimu yote.
Vibaya mno.
Mtu mmoja anaipenda sana Yanga.
Anaipenda sana Yanga. Yaani wale ni mashabiki ambao mimi kwangu na wasaluti sana. Matajiri kweli kweli. Nikiwa na shida ndogo ndogo hizi naishi. Yeah.
Mashawe sasa wanakupa hela nyingi sana na wenyewe ni wangapi? Shout out pale wapo.
Tajiri Tajiri wa Simba?
wa Simba.
Simjui. Wallahi Simba haina matajiri bwana, tuache unafiki. Simba haina matajiri. Mashabiki
matajiri au matajiri wewe ndio ukutana nao wa Simba?
Mashabiki matajiri hamna. Kisugu angekuwa shabadilika. Kisugu angekuwa shabadilika.
Kisugu angekuwa shabadilika.
Angekuwa shabadilika.
Bwana hajabadilika.
Wewe unamwona rangi yake ile, kila siku ana t-shirt moja mbadilika. Hata jezi mpya hana yule. Kila siku jezi hiyo hiyo. Akinunua moja nyekundu anashinda nayo hadi inapauka. Angekuwa na matajiri angekuwa anabadilika.
Mikoa Kisugu.
Alikuwa anakula alaba kali, jinsi nzuri, lakini umuoni maskini. Ana maisha magumu sana. Matajiri hamna.
Kwa hiyo tuseme kwa asilimia kubwa Young Africans unaiombea iendelee kubaki kwenye ubora ule
Yani mimi sinufaiki na mafanikio ya Yanga ingawa yananipa furaha. Lakini mimi natamani na mimi timu yangu ifanye vizuri ili ni staff nafanya kazi ngumu. Isaya Dede. Ni kazi ambayo unakuwa na maadui wengi, marafiki wengi. Kwa hiyo natamani ni staff.
Kwa hiyo manake wewe kwa lugha nyepesi Mchome unaweza kusema wewe ni kama ulikuwa unafanya kazi kama ya mitume, kama Yesu, akina Mtume Muhammad.
Nabii wa mchongo Mchome. Nafanya kazi ya kuwatetea. Kwa hiyo Simba ikirudi vizuri mimi na staff. Na nikistaafu nitakuwa tayari na icon na rekodi, nimeweka alama kwenye mpira wa Tanzania.
Manake kwa uchache, kwa mafanikio haya ambayo au mabadiliko haya ya Simba yaliyofanywa msimu huu, unaweza kusema wewe ndio umechangia?
Kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa mno. Yaani kama asilimia 90. Asilimia 90 mimi nimehusika.
Bana basi mimi nikushukuru sana Mchome Mapovu.
Pamoja sana.
Shukrani sana bwana.
Fresh.
Bana huyo ni Mchome Mapovu, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Bana hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa chumvi ya mawe, ambaye tulikuwa tunapiga story na Mchome Mapovu kuhusiana na timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, lakini pia akitoa maoni kuhusiana na mshambuliaji mpya ambao Simba anahusishwa kumsajili, lakini pia akizungumzia watani zao Young Africans kuwa katika kiwango bora sana. Bana hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa chumvi ya mawe. Muito obrigado. Joga bonito footballer. Ai.